Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Tunazidi kutizamiwa duniani pote. Fiston 10 imekuja kwa mara nyingine, Mr. Evida behind camera, Tino akiwa na rushwa naye. Ladies and gentlemen, niko na producer mkubwa maarufu sana duniani, yule yule namfahamu Virgile producer ambaye alirekodi kazi nzito ya nani ya kina Nanilina na Dar es Salaam Tanzania, pia ya mupi ambayo inakuja kesho hapa imeshamalizika ya Hgelo Dar es Salaam, pia akiwa anafanya kazi collab wa Afande Ready. Leo niko naye studio kwa mara nyingine tena. Unataka ujue nini kwa ajili yake? Bro, mambo vipi kaka?
Ah, safi kaka, nipo salama tu.
Unajisikiaje? Huyu jamaa anarushaga music pale Evoludia Sound. Leo kwa Evoludia TV lazima nimkanyage hapa. Bwana, unakumbuka kitu gani kilichosababisha ukue hapo? Unakikumbuka labda ukikumbuki sijui.
Ah, sikumbuki kitu, inabidi nikumbushe tu.
Mimi nimekuvuta hapa sababu nimeona kazi zako labda sizielewi. Mara nyingi sana nimeanza kusikia kwanza, kitu cha kwanza nimeanza kusikia wanamuziki akitoka studio anasema huyu jamaa mkali sana. Afu pia hapa studio waga hana dakika nyingi za kusema, kwani eti unakuwaga mpole usemagi, kwa nini?
Ah, kusema mingi sio kusikiliwa. Nadhani ni kazi ndio inapasha sema fasi yangu.
Eti wakikuja anakuambia nilikuja rekodi na anakaa pale kimya, wala hutamuuliza tena wapi to wapi na wapi na wapi. Unakaa maproducer wengine eti wanaongeaga sana, ndio wao wanasemaga.
Nadhani kuongea sana hiyo sio swali, lakini ni kazi unafanya ndio swali hiyo. Sidhani kama utakuya studio na uko na msanii fulani fulani unaanza sema sema mingi, hiyo sio sawa.
After pia kitu gani ulichokiona Bukavu kaona kwamba hakiko poa kwa wa maproducer ambao wako Bukavu?
Kwa sasa na producer wa Bukavu nadhani ni ba producteur benye ababose sana en fait. Bon, utanisamee naongea Kiswahili ya kwetu, lakini wa producer wetu hawatumiki. Unakutana ni ule ule miaka miaka, hakuna kitu fulani ina change kwenye kazi yake, hakuna kitu fulani ni angesikia kitu atasema ah, huyu ni producer fulani. So unakutana ni ngumu sana. Nadhani wa producer wetu wanapasha kutumika sana.
Uona miezi misita Bukavu, hapa umechange nini?
Ah, siwezi sema fasi yangu, lakini sidhani kama nimechange kitu fulani, lakini tuna try ku change something.
Wow. You're serious?
I'm serious.
Example nini?
Ya kwanza nimekutana kama kuna wasanii wengi wenye uko na talents lakini bado hawajulikani kwa sababu hakuna watu hawana ile volonté ya kusema ndasaidia msanii fulani. Donc art yetu hapa kwetu ni kitu yenye wanakamata trop à la légère, donc c'est très compliqué. Pourtant ungiangalia mzuri kwa jeune talent zenye si kwa encadrement ya mzuri, nadhani hapa dans 2 ou 3 ans utaona ma résultat hata sa Nigeria hata. Mais unakutana ile vraiment ni kitu yenye nisha remarquer sana, ba artiste ba mingi habana soutien.
Kwa hiyo wewe kwa miaka miwili utakuwa umetoboa zaidi kama wa Nigeria vile.
Bon, siwezi sema kama siwezi mimi siko Mungu niseme nitatoboa, labda kazi yenye tuko nafanya labda itasema nafasi yetu, lakini ninatarajia kwamba itakuwa hivyo maybe, kwa sababu hata hapa kwetu na sio kusema kama unatumika sana njoo kusema utakuwa na impact. Ina depend aussi na milieu yenye uko amo, juu useme ningefanya kitu fulani itasikilikana nini, kwa sababu nadhani ingekuwa tulikuwa hapa tulikuwa mwingine maeneo kama makapito kama Makampala huko ama asa mais pas zingine zo zenye ziko évoluer musique Tanzanie, je crois que impact ilikuwa ya mingi par rapport à ce qu'on fait actuellement. Kulikuwa impact ya mingi sana qui essaie qu'on est en train de voir.
Hivi uproducer umesomea wapi?
Sijawahi kusoma producer.
Umeupitia zaidi katika nchi gani?
Producer sidhani kama nimesoma kitu, ila ni passion just. Nadhani hiyo kwa producer ilikuwa tu ndani mwangu, lakini ilibidi kutafuta nafasi gani ya kujiongeza hako.
Jiongeza.
Unajua kama mimi niko chorist, sijui unaita kwenye Kiswahili. Nimeimba kwenye kwaya, nimekomala kwenye kwaya, sasa hiyo muziki imebaki ndani mwangu. Sometimes nimekuta kama hiyo kitu tu iko ndani, iko naturel kwa.
Kwa hiyo unajisikiaje wewe kama wewe siku hizi unaanza kusikia kwamba msanii fulani Tanzania amesema bro, naomba unisukie beat afu unisendi huku turekodie, unajisikiaga vipi?
Ah, hiyo ndio tuko tunatafuta sasa. Hatuko Bukavu, lakini hatuko destiné kubakia Bukavu milele. Tuko na besoin ya relation extérieure yenye itasaidia sisi Tungekuwa na ile uwezo, tungekuwa na ile possibilité ya kusaidia aussi ba artiste wetu nabo tubafungulie ma opportunité fulani fulani, kitu ambacho wa opérateur culturel yetu abajua yake. Nimeona hapa kwenye town kunafika wa ma celebrities mengi sana. Tunaona wa Rayvanny, wakina Lafuine, tunaona wakina MP, tunaona wakina Yusufa, lakini hakuna hata collab moja, hakuna kitu imepitikana. Ndio walifika hapa wakafanya mambo, lakini after that bikapita tu vile.
Unategemea baada ya kuanza kutuma biti zako Tanzania zinarekodiwa ama na wasanii wa Tanzania, unategemea labda nchi gani ambayo unategemea kesho ama kesho kutwa nayo ianze kuomba, bro, tunataka biti huku turekodi?
Nadhani itakuwa hata hapa kwetu Kinshasa, lakini mostly Nigeria maybe. Najua kama Nigeria ndo huku muziki huko kuna wa producer wa nguvu sana, lakini huko nadhani hata mimi nina marafiki collab huko, tuna sometime tuna share, lakini nitaweza penda tufanye ka collaboration na kuna artist wa kule, najua kama ni artist kabambi sana, lakini no one knows the future, maybe one day.
Impossible is nothing. Waga nasema hivyo sababu ukiangalia kazi ambayo iko vizuri inajitembezaga peke yake. Alafu kuna kale kabarua kako ka fulani hivi, kale kabarua nataka labda ukafungua ukaambia hawa majamaa wanatutizama tusikie kale ka message kako.
Bon, sina message ya mingi. Nadhani mwa hii area ya kwetu Bukavu niko jeune parmi bengine ba jeune, na vision yangu niko nayo siwezi réaliser mi peke, inabidi watu, parce que hakuna kitu yenye mtaweza fanya usi kama ni wote amuone mvision moya. Nishawahi kutana na watu fulani fulani, mna try kufanya something, lakini hawana vision, vision zao zinaishia hapa tu kwenye mnasema inaishia kwenye pua. Nadhani itabidi message yangu ni kwamba tu watu fulani fulani wenye wanaweza nisikia ni kusaidiana, na tuko na industry kwanza, tutakuwa na industry parce que hakuna msanii mwenye tunauzisha nje sai, hakuna. Maybe wa moya, sitasema majina, ndio yuko pale yuko na jina, mais structure hakuna. Siasikiaka mwegi desema nasema msanii wa Bukavu tunamjua Kinshasa, ou bien tuko na msanii mwenye hapa kabisa, maybe Afande Ready tu alikuwa hapa sai, lakini pale Afande Ready hatuna hata mwingine artiste mmoja. Message yangu ni kwamba kila mtu mwenye yuko mwa hii art ya kwetu apporter quelque chose yenye ataweza fanya juu watu wasaidiane kuona ai njo jeunesse itaweza aussi kukuwa na représentant au niveau national, mais pourquoi pas international aussi.
Bana, nilisikia unasema kwamba kuna producer fulani unamkaniaga umponde siku moja. Vipi upande wake?
Sijawahi kusema hivyo, lakini unajua mimi si mgumu sana. Siku yake brutal anasema napigana, sio vitu gani.
Mbona unajifanya mkate kwa chai, unajilainisha sikuagi mgumu, ulisema utatandika mtu. Uko na producer ambao unamuoneaga. Tuambie jina yake tena.
Kwanza Bukavu mimi sio ma producer wengi.
Aha, nikumbushe unamkumbuka yule. Labda atakuwa ndo ule uliyesema utamdunga.
No, sijawahi ya Bukavu.
Utakayemkumbuka wa kwanza ndo yule yule. Unakumbuka producer gani tena?
No, producer mwenye nakumbuka sio adui ama
Tunataka tu jina tujue unamkumbuka producer gani?
ba producer wiko wengi, maybe Leopard Beats.
Sorry, leo pale umejisikia, umejipata hapo jamani. Anyway, tunaendelea. Kwa hiyo ndo utatandika huyu jamaa.
Ah, man, nimesema tu hivyo lakini sijasema kama nitaandika mtu fulani. Hiyo ni mabii fulani tunataka.
Bwana, nashukuru sana. Tulikuwa tunamuuliza kwamba producer yupi atakayemtandika kwa kazi, amesema leo pale. Mimi simjui, nimesikilia kwenye mdomo wake mara nyingine tena. Alafu pia tunataka turage hapa tukimbie bro. Kuna message hujamalizia.
Message sijamalizia, nadhani nimesema yote.
Umemalizia.
Sijamalizia, lakini kitu ambacho naweza kusema ya kwamba kuna vitu vingi vinavyohitajika kufanyika sasa kwenye town yetu ya Bukavu, na wote ambao wataweza kusaidia hii kama tunaweza ita jeunesse kwa français, vijana wa artist.
Vijana.
Naona wengi wanakuja kwenye studio wanajitahidi, lakini hawana soutien. Nadhani kuna aussi kitu yenye art ya kwetu hayakamatika comme business. Naona kama watu wengi wanasema kwenye interview par rapport na ngine mamile, vraiment kwetu art ingali kitu ya passe-temps, même ba artiste aussi nabo habajitambui, ma producteur wetu hawatumiki, donc ni charge ya mingi sana kwenye industry. Mais najua kwamba mimi ni ningali pekee, najua kama kuna wengine Ni kuungana tu mkono na kuona kitu gani ya kufanya.
Alright, thank you. Labda niseme hapa tumefikia labda time ya kwenda kumaliza. Baada ya wiki fulani hivi tutaenda kuwatambulisha wasanii waliosahini mkataba na Evoludia kwa ajili ya kuendelea duniani, lakini kwa sasa hivi bado. Na kwa hivi acha niseme nimehepa mwenzako, labda niendelee kuambia ni la.